Kizaazaa hicho. E Mungu wangu, mimi nipe subira leo hii siku nimalize salama.
Za tangu jana mamkwe.
Tangu lini mimi nikawa mkwe wako mpaka leo ikawa ya pili? Njema sijui za kwako.
Mimi ingekuwa njema kwa upande wangu mimi usingeniona hapa. Nasononeka tu na moyo wangu basi.
Una nini wa moyo wako? Umevimba utakupasuka?
Huba tu. Lakini ngoja nisafishe nia kwanza. Manake najua kabisa bamkwe wewe hakutendei haki kabisa. Ngoja nikupatie hii pesa ya maandazi. Haijapungua hata senti 5 hiyo. Na hii ni kwa ajili ya usumbufu kwa lolote lile ambalo limetokea. Kama nitakuwa nimekukwaza na nini basi naomba radhi yako.
Kumbe una adabu wakati mwingine.
Ati?
Nasema nashukuru. Maana Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Asante baba.
Na huyu alokutabiria wewe jina sasa, huyu alokutabiria wewe jina. Vipi ubibie nahodha wa moyo wangu yupo ndani?
Tima. Mimi nilipoamka hapa sikumkuta Tima wala babake. Wote wametoka. Unavoniona hivi, kama siku yangu ya kuzaliwa nilikuja peke yangu, lama na siku ya kwenda kaburini, kuingia kaburini nitaingia peke yangu, basi na ndo siku ya leo niko peke yangu katika nyumba hii.
Lakini mimi naona hakijaharibika kitu bado mama. Nina wazo. Mimi naomba utumie ujuzi wako wote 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 uliojaliwa na Mola uweze kumshawishi Tima aweze kukubali kuwa mke wangu. Tuache mambo haya ya kuvutana vutana kwenye jambo la kheri mama. Eh?
Babangu, mimi sitaki kusema uongo wala sitaki kusema unafiki. Jambo nisiloliweza nasema siliwezi. Na hili acha nikwambie, siliwezi abadan katan, silimudu. Takuwa muongo.
Kibibi, unafanya nini kitandani kwa mume wangu? Sina kuuliza, mbona unijibu?
Sija kusikia, hebu rudia, rudia.
Nani ambaye amekupa ruhusa kukaa kitandani kwa Dave? Eh?
Mke. Saa ngapi? Sikiliza, anayetandika hiki kitanda ndio anayejua siri yake. Na sijaona dalili yoyote ya mwanamke kwenye hichi kitanda.
Kibibi, mimi Batuli ndo mwanamke ambaye nimechaguliwa rasmi kama Mrs. David. Ni mke wake mtarajiwa.
Uliyechaguliwa. Kwa hiyo wewe siku hizi umekuwa nyanya, watu wanakuja wanachagua. Hebu nitokee hapa, mimi nina kazi nyingi za kufanya. Mke mtarajiwa.